Mimi kila wakati namueleza kwamba wakati wowote akihitaji kujadili masuala haya, mimi niko tayari. Nampigia simu hapokei. Sasa inakuwa naenda vichochoroni, ofisi zisizojulikana, Magomeni huko, nasikia mabondeni. Mimi wala sijaijua hiyo ofisi iko wapi. Ndio naenda kuandika barua huko. Katibu mkuu na ofisi nzuri, tumenunua jengo hili. Tuna ukumbi huu wa kuzungumzia na waandishi wa habari. Ukumbi wa Shabani Hamisi Mloo, muasisi katibu mkuu wetu wa kwanza wa chama hiki marehemu, Mungu amrehemu aliko. Katibu mkuu, una uzoefu wa kisiasa na siasa ni mazungumzo. Ofisi yako iko hapa. Sisi sio watu wa kupelekana mahakamani, sisi ni watu wa kuzungumza na kuweza kuyamaliza mambo yetu haya bila kwenda mahakamani. Kwanza kwenda mahakamani ilikuwa ni kosa. Lakini sisi tuna nia safi ya kujenga chama chetu, tutaendelea kukijenga chama, hatuna wasiwasi, na tutahakikisha kwamba chama hiki kinasimamia haki sawa kwa wananchi wote. Tutazieleza sera zetu, na sera zetu zina mvuto, sera zetu zina mashiko. Wenzetu wa Chadema kwa kumkaribisha Lowassa, hoja ya kupambana na ufisadi wakaiweka kando. Sasa sisi ndio wenye hoja, kwa sababu hoja za haki ni hoja ambazo endelevu. Haki za kisiasa, haki za kiuchumi, haki za kijamii. Nchi yetu haina haki. Tunaelezwa kwamba hata Watanzania katika orodha ya nchi ambazo wananchi wake hawana furaha, Tanzania ni ya tatu kutoka chini. Ni kwa sababu hatuna haki. Tunahitaji tuwe na sera zitakazoendeleza haki katika nchi hii, na sisi tutazisimamia hizo. Tunaendelea, tutakijenga chama na kesi zinaanza kupanguliwa hizi. Tutahakikisha kwamba tunakijenga chama, na wale watakaojirudi wote ambao walikuwa na matatizo katika mgogoro watakaojirudi, mimi niko tayari kuweza kufanya nao kazi bila nongwa yeyote ile. Yeyote atakayejirudi tuko tayari kufanya naye kazi. Tunachohitaji ni kujenga chama kinachosimamia haki, chama cha demokrasia ya kweli.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.